Jubilei ya kuzaliwa, jubilei ya ndoa, wanapoingia waende kabisa kushoto, waende kushoto, ndio uelekeo wao. Jubilei ya kuzaliwa, jubilei ya ndoa, na wale wanaofunga ndoa watakaa benchi la kwanza kushoto kabisa. Wanaobatiza hapa katikati, kule nyuma, kwa nyuma, wanaobatiza kwa nyuma, usikae ambapo hujaandikiwa. Na wengine viti viko nje, viti viko nje, usiingie
Kanisa. Tumshangilie Mungu kwa siku ya leo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadre, watawa, waamini walei na waalikwa wote katika jubilei hii. Kabla ya kuanza adhimisho la misa takatifu, tutakuwa na matukio mawili. Kwanza ni kubariki kinanda ambacho tumekinunua kwa ajili ya jubilei, na vile vile baada ya hapo tutawasha mshumaa wa jubilei kwa Baba Askofu kuwasha mshumaa wa jubilei, na baadaye watawasha padri mmoja aliyehudumu hapa, paroko wa kwanza, vile vile wanandoa na vile vile wenye jubilei. Kumbe katika nafasi hii nikukaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kubariki kinanda chetu. Karibu.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Mwenyezi, naanza kwa kushukuru kwa wale ambao wamewezesha kinanda hiki kupatikana. Wabariki sana. Na sasa tunapobariki kinanda hiki, Mwenyezi, naomba kiwe ni kisakramenti, kitusaidie katika liturujia yetu, kitusaidie kuimba vizuri zaidi, na kwa njia hiyo basi tuwe tunasali mara mbili, kwa sababu kuimba vizuri ni kusali mara mbili, na tukishasali mara mbili tupate baraka nyingi sana kutoka kwako Mwenyezi. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ataanza Baba Askofu Mkuu kuwasha mshumaa mkubwa huo wa jubilei. Tumshangilie Baba Askofu wakati anatafuta mshumaa wa jubilei. Kisha paroko wa kwanza parokia ya Makole Baba Fento atawasha mshumaa mmoja mdogo. Pia mwenyekiti Beatus Marandu atawasha mshumaa, na pia waje kwa ajili ya kuwasha mshumaa. Asante. Baada ya zoezi hilo sasa nitamkaribisha Baba Paroko kwa ajili ya kumkaribisha wanandoa pea moja. Hamjawasha mshumaa, karibuni. Pea moja yoyote. Tuharakishe. Tuwashangilie.
Kiti kidogo. Miaka 25 Makole. Sala, umoja na maendeleo ya kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Michael Kunyenya na wapendwa wanafamilia wote wa Mungu, kwa moyo uliojaa furaha na shangwe kwa Mungu, kwa niaba ya wanaparokia wote wa parokia Makole, naomba nitumie muda huu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Pili, kumshukuru sana na kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mgeni wetu rasmi kwa sherehe hii, na ninyi nyote kwa kukubali na kuitikia mwaliko wetu kwa kuja kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa parokia yetu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Makole inapoadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001. Jubilei kwa Kiebrania cha Jobel. Jubilei au Jobel ni maana yake ni upembe wa mbuzi dume au kondoo dume. Kwa Dodoma tukisema upembe wa ng'ombe uliokuwa ukipulizwa na kutoa sauti ya pekee ili kuwaalika watu. Ndiyo kupiga baragumu au kupiga mbiu kwa ajili ya mwaliko. Kwa hiyo jubilei au jobeli hii ni tukio la furaha na tukio la shangwe kubwa na vifijo, chimbuko la neno shangwera, yaani shangwe yenye raha na furaha kubwa ya shukrani, kukumbuka matendo makuu aliyowatendea wanafamilia wa Makole kwa miaka hii 25. Kwa sababu hiyo tunapiga baragumu. Ningekuwa na tarumbeta hapa ningelipiga po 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 po. Sababu hiyo napiga baragumu tukisema, njooni tumwimbie Mungu, tufanye shangwe ya shukrani kwa Mungu kwa kuwa ametutendea mambo makuu. Kwa heshima kubwa ninakukaribisha Baba Askofu Mkuu utuongozee ibada hii kwa adhimisho la misa takatifu. Baba Askofu, karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Miaka 25 tangu mlipokuwa parokia. Jambo jema, jambo la kufurahisha, ni jambo la kusherehekea na kushangilia. Tumshangilie Mwenyezi. Kwa nafasi hii kuna watoto watakaobatizwa 11, kuna vijana watakaopata sakramenti ya kipaimara zaidi ya 30, na kuna pea 4 za wanandoa ambao watabariki ndoa yao. Na waomba wote tuwaombee hawa ili waweze kuishi hayo watakayoagana leo. Na sisi tunapoanza mwaka mpya baada ya miaka 50, tuanze vizuri, tuanze kwa nguvu moja. Basi tukikiri kwamba sisi ni wadhambi, tuanze kwa kujitia dhambi zetu na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakiri kuwa kila tulicho nacho, hata jubilei yetu, kimetoka kwako na hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhila za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha nabii Isaya. Haya, kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, nunueni mle. Naam, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kuzifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni. Nafsi zenu zitaishi nami, nami nitafanya nanyi agano la milele. Naam, rehema za Daudi zilizo imara. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kiti.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, Akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa imekwisha pita. Waage mahali hapa ni nyika tupu, na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Neno la Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, somo la Injili tuliyosikia sasa hivi linaongea kuhusu chakula, na lile somo la kwanza vile vile kutoka kwa Nabii Isaya limeongea kuhusu chakula vile vile. Kwa nini? Moja ni kwa sababu chakula ni kitu muhimu. Chakula ndio dizeli ya miili yetu, ndio petroli ya miili yetu. Kama vile gari inahitaji dizeli itembee, na sisi tunahitaji chakula ili tupate nguvu ya kufanya kazi, kutembea, moyo ufanye kazi, mapafu yafanye kazi na kadhalika. Lakini chakula hicho hicho au na vinywaji, pamoja na vinywaji, vina kitu kingine muhimu, ni kielelezo cha kitu kingine muhimu sana katika maisha yetu. Nikija kumtembelea Baba Mwasenyo, paroko wetu hapa, wakati mwingine nakuja tu bila taarifa. Sasa tukishamaliza kuzungumza, huwa ananiambia, baba, sasa si tukae tunywe chai pamoja? Na wote naamini mnafanya hivyo unapopata mtu ambaye haji kila siku kwako, akikutembelea unapenda umpe chochote kinachopatikana. Na kama mmekutana mjini huko ofisini, basi unapenda umwambie, bwana wewe, twende Roma Complex basi mara moja tukapate hapo kitu chochote pale, japo juice. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu chakula na kinywaji kinawezesha upendo ambao hauonekani wala haushikiki ushikike. Katika hiyo chakula au kinywaji, upendo, narudia, upendo ambao ni abstract, huwezi kushika upendo, lakini kwa kula pamoja na kunywa pamoja, ule upendo unaotaka kumwonyesha yule mtu unashikika, unaingia katika ngazi ya kushikika. Watoto wa Kiamara, hamjambo?
Hatujambo, tumsifu Yesu Kristo. Askofu.
Milele amina, watoto wazuri. Hebu niambieni, muujiza wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni kuhusu nini? Hakuna anayejua. Muujiza wa kwanza kabisa ambao Yesu alifanya baada ya kuwa amebatizwa Yordani pale, akaenda akajaribiwa na shetani. Kuna mahali alikwenda akafanya muujiza wa kwanza. Hauko kwenye hiyo kitabu chako, pole sana. Nani anajua? Nyosha kidole alafu simama niambie. Bado upo? Sasa nyie na katekista wenu nawarudisha shule.
Muujiza wa kwanza wa Yesu Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa kule Kana. Alikuwa amealikwa kwenye sherehe ya harusi, na akiwa pale divai ikamalizika na watu wakabaki wana haha, wanataka waendelee kufurahi kidogo. Basi Mama Maria alipoona anamwendea Yesu na kumwambia, wana shida ya divai, wasaidie hawa. Basi Yesu anawaambia wajaze yale mapipa yaliyokuwa nje pale maji, wakajaza, akabariki yale maji yakawa divai, na watu wakaendelea kunywa na kufurahi. Muujiza wa kwanza kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ungeweza kusema kwa nini hakuanza na kuponya watu? Kwa nini aanze kubadili maji kuwa divai? Ni kwa sababu ya hilo nililosema. Katika kunywa na kula ndio upendo unashikika, na kuhakikisha hilo, mara baada ya Yesu kubariki yale maji yakawa divai, watu wakanywa. Wanafunzi wake walikuja na kuambia, naam, sasa tunaamini kweli wewe ni mwana wa Mungu na tumeonja upendo wa kimungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula kimehusika na kinywaji. Sasa katika somo la kwanza ni hilo hilo tunalolipitia. Tunakutana na wana wa Israeli. Mtakuwa mmejua kwamba baada ya kutokutii Mungu, kutokushika agano, Mwenyezi aliruhusu kabila la Wababiloni lije liwapige na kuwachukua utumwani, wakaenda kukaa utumwani Babiloni. Wakiwa kule wanamlilia Mungu, Mwenyezi Mungu turudishe katika nchi yetu, nchi ya ahadi, tuweze kwenda kukuimbia sifa huko. Mnakumbuka wanapoambiwa tuimbie nyimbo zetu, wanasema tutaimbia nyinyi huko, tutaimba nyumbani. Wanakazana, lakini Mwenyezi Mungu anasema kidogo bado, muda hujakamilika. Wanaanza kama kukata tamaa vile. Ndipo Mungu anamtuma nabii Isaya, anakwenda kuongea nao na kuwatia moyo na kuwaambia Mungu bado anawapenda, na ili waelewe kwamba bado Mungu anawapenda, anatoa mfano wa sherehe. Anawaambia mbele ya safari Mwenyezi Mungu atawafanyia sherehe ya chakula kinono kizuri, divai safi, nini nini. Kwa lugha ya chakula wanaweza kugusa upendo kichwani kwa Mungu. Atakaye kuja kwamba kwenye sherehe hiyo upendo wa Mungu utagusika pale. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, sisi leo tunaadhimisha miaka 25 ya jubilei ya parokia yetu. Tujipongeze tena, hongereni sana. Waliokuwepo kabla ya miaka 25 hawakuwa kama ninyi hapa. Kwanza walikuwa hawana kanisa, pili walikuwa wachache sana, tatu hawakupata misa na sakramenti hapa, ilibidi waende parokia mama. Hapa kilikuwa ni kisehemu tu, wanakusanyika, wanasali, katekista anakuja anafundisha wawili watatu hivyo. Lakini polepole watu wakawa wanamwambia askofu, sisi tunapenda na sisi tuonje, tushike upendo wa Mungu. Kwa namna gani? Kwa chakula. Chakula kipi? Ekaristi Takatifu. Walijua ili waweze kuonja upendo wa Mungu, narudia, kupata masakramenti ambayo ndani ya sakramenti ndio tunakamata, tunashika upendo wa Mungu. Waliomba mahali hapa pawe parokia. Na wazi mambo ya kwenda haraka sana mwanzoni, ndio hivyo tena. Lakini kuna wale makatekista na wale mapadri ambao walifika hapa mara kwa mara kuendelea kututia moyo. Hao walikuwa ndio akina Isaya wetu wa leo tunapoadhimisha miaka 25. Naomba tuwakumbuke hao kwa namna ya pekee sana, katekista wa mwanzo mwanzo wale na wale mapadre waliofika kututia moyo, kutembea pamoja na sisi mpaka mambo yakawa yakakubalika, tukawa parokia. Naomba tupongeze sana sana sana. Baadaye muda ungepatikana, baadaye tutasikia historia kidogo, lakini tunapopongeza wale wa kwanza, naomba tupongeze na mapadri wote walioko hapa, ndio akina Isaya hao waliowasindikizeni mpaka tuje kwa baba paroko wetu hapa Mosheni pamoja na msaidizi wake. Wote ni manabii wetu, ndio kina Isaya wetu. Jamani, makofi mengi. Katika Injili tumekutana na Yesu, na yeye Kuhusu mambo ya chakula. Yupo anaongea na wafuasi wake, sio wafuasi wake tu, watu wengi wamemfuata na wengine bado hata kujua Yesu ni nani bado, lakini wanakuja kumsikiliza ili waelewe Mungu anataka nini katika maisha yao. Watu wakachoka, wafuasi wake wanamwambia, mzee, achia watu waende nyumbani. Yesu anasema wapeni chakula, wana njaa. Wanamwambia mzee, hapa nyikani mikate ya kulisha watu wote hawa tutapata wapi? Bahati katika kutazama wakamwona kijana mmoja amebeba visamaki vingapi? Wana kipaimara. Wale samaki waliobariki Yesu walikuwa wangapi? Naongea na wana kipaimara. Walikuwa wawili. Na mikate mingapi? Tafadhali makofi kwa hawa. Katekista alikuwa apoteze kazi leo, lakini nimemfufua. Basi Yesu anaambiwa kuna kijana na hiyo visamaki hivyo na hiyo mikate michache, anasema leteni hapa. Anaibariki. Alafu anawaambia mitume wake, naomba underline hiyo, mitume wake wagawie watu. Tunaambiwa wanaume 5,000 wamekula, wakina mama walikuwa zaidi ya elfu ngapi, sijui 7, 8, na watoto wengi tu. Wanakula wanashiba na vinabaki vipande 12. Maana yake nini? Again, Yesu alijua ili watu waelewe, waonje upendo wa Mungu na kile anachofundisha, lazima wapate kitu ambacho kinashikika, ambacho ni chakula. Ndio maana anawalisha mkate. Ndio maana anawalisha mkate. Sasa lingine ambalo naomba tulitazame kwa karibu sana ni yule kijana aliyetoa vile visamaki na ile mikate. Angalificha, akakataa kuvitoa, Yesu angefanya muujiza? Sijui. Yesu hakuwa na tabia ya kuchukua mawe afanye mkate hata mara moja. Alianza mahali ambapo ni kitu cha kawaida kinachoeleweka. Kwa hiyo vile vitu vichache anavyotoa huyu kijana ndivyo vinavyosaidia Yesu avibariki viongezeke. Turudi Makole. Pamoja na mapadri wangu hawa ambao walianza kule wakaja kidogo kidogo hapa Makole. Mambo yaliyofanyika kuanzia wakati ule mpaka hapa ni watu ambao wameguswa kama yule kijana, wakataka wachangie muda wao, akili zao na mali zao. Ndipo Makole ikaanza kuota kidogo kidogo, tukawa na kajengo hapo, tukaja na kingine, tukawa na kigari cha padre, maisha yakaenda. Na mpaka leo sasa hivi tumetoka kubariki uwanja ule pamoja na msingi. Ule msingi ni ninyi mmetoa kidogo, visamaki vidogo mlivyokuwa navyo mfukoni, vimikate vidogo mlivyokuwa navyo. Kwa hiyo upendo huo mlioonyesha ninyi pamoja na wale viongozi waliokuja, basi halmashauri ya utendaji wa walei na viongozi wa jumuiya na ninyi wote, kwa kutoa visamaki vyenu hivyo kwa upendo na mikate yenu kidogo kidogo kwa upendo, tumefika hapa tulipo. Hongereni, jipongezeni. Sasa niwaombe tusichoke, tuendelee kutoa visamaki hivyo. Endeleeni kutoa hivyo visamaki na hivyo mikate, Mungu atavibariki na Makole itaendelea kufanya makubwa. Jengo hilo Baba Marando alikuwa anaambia kwamba ni bilioni 2 na milioni 400. Ni pesa nyingi sana sana tu. Mimi nahangaika kukusanya shilingi bilioni 2 sijapata, nitakuja kwenu kuomba pia kwa ajili ya nyumba ya mapadri, tutaongea siku nyingine. Lakini kwa sababu kila mmoja atachangia kidogo kidogo, mtafika, na nawahakikishieni mtafika, wala msiwe na wasiwasi, wala msikate tamaa. Sasa tumalize na lile ambalo Yesu alilifanya mwishoni. Anawaambia wale mitume wake, chukueni vipande hivi mkawagawie watu. Yesu anawapa mitume kazi ya kugawa vile vipande kwa watu. Watu wakala wakashiba. Nataka kusema nini? Naomba kila mmoja wenu ajue kwamba ana wajibu wa kuendelea kugawa zawadi alizotupa Mwenyezi. Wana kipaimara, leo mnakuwa watu wazima kiimani. Naomba imani mlioipata hiyo muhakikishe na wengine wanaipata. Na kwa njia rahisi tu, kwa kuishi yale uliyojifunza. Ukiishi amri za Mungu, ukiwa mtu wa sala, Watu wataona, watasema kweli huyu mtoto Mkristo safi huyu. Kwa hilo tu umeshahubiri. Lakini pia kule nyumbani kwenu kuna watu wajanja wajanja hivi. Wamebatizwa kanisani hawaji tena, jumuiya hawaji, hawaendi. Sasa hao na watuma sasa mkawasaidie. Na watuma kama Yesu alivyotuma mitume kugame, kawasaidie hao. Wao wanakwenda jumuiya, wanasali sala asubuhi na jioni nyumbani na wanakuja kanisani. Tumeelewana wana Kipaimara? Na wale wote ambao wamebariki ndoa leo, hongereni sana ujasiri huo. Na wanakuwa watawaambia mnameremeta, lakini hawameremeti kabisa, hawameremeti, hawajabariki ndoa zao, muambie sawa eh? Mnaona kidole kwenye jicho, wewe dada umemeremeta. Wewe mzangu umemeremeta. Kwa marafiki zenu wote hakikisheni wanameremeta. Na nyinyi wanakwaya msiweze kuimbia wengine na nyinyi mmebaki hivi. Hata msikubali hata kidogo. Kubaliane kabisa. Isifike mwaka wa mwisho hamjameremeta wote. Waambie kwa mabwana zenu, sawa eh? Kabisa. Tena natoa ofa. Waparoko natoa ofa. Na pamoja na msaidizi wako. Kusanya wote ambao hawajabariki ndoa. Waanze mafundisho. Hii mwezi wa 12 nakuja kujibariki mwenyewe hizo ndoa. Na baada ya hiyo ndoa yetu baba paroko, tutaketi hapo nje tunakunywa chai wote, kila mmoja nyumbani kwake. Wala sio lazima mje na vishela virefu kama ile dadangu uliyomuona leo. Wewe njoo sana gauni ulovaa leo. Ishia huko. Wewe bwana mzee, wewe unakaa na suti ya nini? Vaa ulivyokuja kanisani, bariki ndoa yako. Kwisha habari. Nadhani tumeelewana katika hilo. Tusimameni hapo. Mwaka wa Jubilei lazima tusafishike, tukae kwenye mstari unaonyooka. Kwa naomba kila mmoja akafanye kazi hiyo. Tumetumwa wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuishi Kristo wako, tuwe mwanga na chumvi na kusaidia wengine wawe katika mstari. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao huo? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wasimamizi, fanyeni kama nilivyofanya nanyi. Ishara ya msalaba kwenye paji la uso. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara, upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana.
Yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosef, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, watakatifu wasoma watoto hawa, watakatifu wote wa Mungu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanakondoo ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi. Tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu Mwenyezi awajalie watoto hawa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wazazi na wasimamizi wa watoto hawa karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi na ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa kimungu usichafuke, bali ukue ndani yao kila siku. Basi Iwapo kwa imani yenu mko tayari kwa wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani ya Kristo. Hiyo ndio imani ya kanisa wanapobatiza watoto. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo Bwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume pa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani ya kanisa ambamo tunaona fahari kuungama katika Kristo Bwana wetu. Sasa tunafuata ubatizo wenyewe, tutawamwagia maji, nitaomba wazazi wanapokaa mstari. Wengine naomba tuketi. Sasa tunawapaka mafuta matakatifu ya Krisma. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, Akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Wanangu, mmekuwa viumbe vipya kwa kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa na maneno na mifano ya jirani zenu mkaifikishe safi katika uzima wa milele.
Wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Muwasaidie watoto hao watembee daima katika nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho wako mbinguni watoto hao pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu aliyefanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie muweze kusikia kwa masikio yenu neno lake na kuungama kwa midomo yenu imani ya Kristo katika sifa na utukufu wa Baba. Ndugu zangu, watoto hao wamezaliwa upya katika ubatizo, sasa wanaitwa watoto wa Mungu, na kweli watoto wa Mungu sawa nasi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu Kristo anaishi kwa laini. Sasa kwa jina la hao watoto wa Mungu tusali kama Bwana alivyotufundisha. Baba yetu. Ndugu zangu, tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema alinde maisha yenu ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kufika mbinguni kwake milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hongereni sana.
Baada ya adhimisho wa sakramenti ya ubatizo, sasa tafuata sakramenti ya kipaimara.
Tunasali sala kuu ya kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba wote tusimame. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake Awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho ya hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada. Wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana. Kwaya tuendelee. Wasimamizi, kaeni na nafasi. Tuwashangilie maaskari wapya. Sasa nafuata sakramenti ya ndoa. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu.
Ruben na Imakulata.
Tupo.
Nipo. Itakuwa mkiko baadaye tumeshabariki. Imakulata.
Nipo.
George na Florence.
Nipo.
Nipo.
Gregory na Hilaria.
Nipo.
Nipo.
Ayubu na Caroline.
Nipo.
Nipo.
Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo kulazimishwa, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Kila mmoja aseme hapana au ndio.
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 Ndio. Ndio.
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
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 Ndio. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu akiamua kuwapa watoto, kwa sababu watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mko tayari kuwalelea Kikristo? Ndio. Kujibu wote kwa pamoja. Basi kwa kuwa makusudi ya kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Geukie mwenzako na mgeukie. Mapadri naomba mwende. Mapadri ndio mnahitaji mapadri wanne. Stola mlizovaa hizo ziende kwenye mapadri wanne. Kila padri akae mbele ya pea moja. Ruben, unampokea Imakulata awe mke wako?
Ndio.
Sijasikia Ruben.
Ndio.
George, unampokea Florence awe mke wako?
Ndio.
Gregory, unampokea Hilaria awe mke wako?
Ndio.
Ayubu, unampokea Caroline awe mke wako?
Ndio.
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Imakulata, unampokea Ruben awe mume wako?
Ndio.
Florence, unampokea George awe mume wako?
Ndio.
Hilaria, unampokea Gregory awe mume wako?
Ndio.
Caroline, unampokea Ayubu awe mume wako?
Ndio.
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Asanteni sana mapadri, naweza mkarudi kwenye nafasi yenu. Naomba wote mwachie sasa, mnitazame mimi huku. Kama mmeleta pete, wasimamizi mshike hizo pete. Kama una pete usijali. Kama msimamizi shika pete, kila msimamizi pete. Best lady shika pete ya harusi na Peter Kibaki. Walioshika pete songa mbele hatua moja. Walioshika pete songa mbele hatua moja. Maharusi songa nyuma hatua moja.
Shika pete, songa mbele. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Sasa mrudi nafasi yenu. Wasimamizi, rudini nyuma pale mlipokuwa. Sasa kila mmoja mgeukie mwenzake maharusi. Mwanaume, chukua pete ya mke wako kutoka kwa best lady. Chukua pete ya mke wako. Kila mwanaume ashike pete ya mke wake. Shika kidole cha pili mkono wa kushoto wa mke wako kutoka mwisho. Nitaanza kumvisha pete hiyo mkirudia maneno nitakayosema mimi. Unainua sawa macho yake, sio yako. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Zoezi limekamilika. Sasa mabi harusi, chukueni pete za waume zenu. Kidole cha pili kutoka mwisho kushoto, inua sawa macho yako wewe mama, sio mume wako. Unaanza kumvika ukisema maneno nitakayosema mimi. Sawa, tunaanza. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eko, safi sana. Haya, haya, haya. Busu, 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 busu mpenzi wako. Busu mke wako. Busu mke wako. Naamini wanakwaya mmeona mkaumwa eh? Kazi yenu. Geukeni watazameni wasimamizi, mwashike mkono. Asanteni sana. Sasa muwarudishe nafasi zao kwa wimbo mzuri wanakwaya. Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, tunapofurahia jubilei ya parokia yetu na sakramenti zilizotolewa leo, tumpelekee Mungu maombi yetu.
Ndugu zangu, tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Tunawaombea pia wale waliobatizwa leo na kupata sakramenti ya kipaimara. Baba, wawe imara na waheshimu agano yako, e Bwana. E Mungu, wewe ndio asili ya yote yaliyo mema. Tunaomba upokee maombi yote tuliyosema kwa sauti na yaliyo mioyoni mwa ndugu zangu hawa, na yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha.
Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili kutoka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe maadhimisho haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapokutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wako huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Jema msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Gaspari msimamizi na mwombezi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada na maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako ukusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yako na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhila zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni